Na ni kwa sababu ya matendo yake yaliyo mema. Jina la Bwana litukuzwe. Moyo wangu una majonzi makubwa sana na una kilio kingi, ni kwa sababu ya vizazi ambavyo tuko naye, na kama vile mimi ninapenda tu kuona watu wakiishi na utakatifu. Asubuhi ya leo nimeamkia kutafuta mtoto wa mama moja rafiki yangu aliyenipigia simu, kaniambia mtoto wake alipotea. Kaniambia mtoto wake alipotea, na mtoto wake alipopotea, jambo litukuzwe, hajui yako wapi. Nami nikachukua hatua ya kuomba na kuomba sana, na nilipoomba mtoto akapatikana. Sikiliza hapa nikwambie, you have to listen to this one. You have to listen to this one. Mtoto nikaenda kwake, ni mtoto wa kijana, nikaenda kwake, tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea. Tukafika mahali akafungua moyo wake sana. Na alipofungua moyo wake, na nilikuwa na kisa kama hiyo. Kaniambia alienda mahali kunaitwa Ruaka. Akaambiwa kuna kazi mahali kwa car wash, na hiyo kazi atakuwa akilipwa shilingi 800 kwa siku. Mtoto ni wa miaka 15. 15 years. Amekataa mpaka shule. Atakuwa akilipwa 800 per day. Na mmekuwa mkiona kisa katika televishoni. I don't know kama mmekuwa mkiona hizi those cases in your television. Juu kama mmekuwa mkiona hizo cases katika news, katika online. Sijui kama mmekuwa mkiona ya kwamba kuna wasichana wanapotea potea, hawajulikani wako wapi. Kuna watu wanapotea, akipatikana patikana amekufa. Sijui kama mmejionea haya mambo. Na atakuwa akiishi kwa kijana moja ambaye ana manage hiyo car wash. Wapendwa, akaanza kazi. Akaanza kazi. Akaanza kufanya kazi. Wakakuja wakarecruit huyo kijana. Wakarecruit huyo kijana katika mambo ya gay. Na sasa ikakuwa ule kijana wanalala na yeye, wanamshika nyuma, wanalala na yeye. Sasa kijana akaniambia siku moja kabla ya kwenda kazini asubuhi, aliambiwa aoshe nyumba, atayarishe nyumba. Na katika hali ya kutayarisha nyumba akavuta drawer, akaona madawa, na hizo madawa zimeandikwa ARV. Ngoro yakwa ina maithori maingĩ mũno. Kijana akakuwa ameshangaa na akashindwa ARV, kulingana na venye mimi nasikianga ARV ni dawa zile za HIV. Akatoka akaenda kazi katika hiyo car wash. Alipoenda katika hiyo car wash akamuuliza huyo msimamizi, akamuuliza, sasa nilikuwa nafanya kuosha na nimeona hizi madawa, na akakuja nazo. Huyo mtu akamwambia, kugonjeka nimegonjeka, na sio mimi peke yangu, tuko wengi sana. We are many of us tumegonjeka. Sasa wewe uende uanze kukunywa dawa. Mimi sikuamini. Nikashika kijana, nakwambia mambo ya asubuhi ya leo. Nikashika kijana Kaenda mpaka Karura. Pale Karura kuna mahali kuna hospitali. Tukaenda tukapima. Jambo mzuri, kijana hana. Lakini tukaambiwa turudi baada ya miezi ngapi? Tukaambiwa turudi baada ya miezi ngapi? Ninaamini Mungu aishie milele. Ninaamini Mungu afanyaye kazi ya kwamba huyo kijana hata tutakaporudi atakuwa amepona. Na shida ni hii, sijui ni dawa gani alipewa, sijui ni dawa gani aliwekewa. Nimemwambia kama anaweza kumbuka ni wapi, hawezi. Hiyo cases zimekuwa mingi sana. You have seen those cases. Hizo cases zimekuwa mingi sana wapendwa, na mnajua hivyo. Kwa news ukiangalia kila mara, msichana alishikwa hapatikani, mara anapatikana amekufa. Na ndiposa ninawaambia, because I've been telling you day by day, let us go down on our knees. Let us pray. Let us pray. And through prayers, munanisikiliza? Muache tuombe. And let me assure you, and let me tell you, through prayers, mimi ninajua kuna Mungu anayepatikana. Kuna msichana mwingine tena alipotea. Mama yake tu amenipigia simu. Ngoja usikie. Ngoja niulize kama msichana amepatikana. Ngoja. Ngoja. Nyamazeni tu hapo. Ngoja usikie. Ndio mnajua ile mambo mimi huwa nawaambia kama ni ukweli kama si ukweli. Ngoja tu, simu yangu ilipasuka, iko na shida sana hii ya kupiga simu. Hata huwezi. Ngoja ijirini. Tuweke loudspeaker.
Hello.
Hello.
Eh,
Ũhoro?
Mwega.
Atĩ mugire mwana ũcio orire rĩ?
Tuesday.
Na ndarĩ aronekana?
Aca.
Ena mĩaka igana mũirĩtu ũcio?
Ndaria na Marinda. Hello.
Hello.
Baba.
Mũirĩtu ũcio na mĩaka igana?
14.
14.
Eh.
Na nĩ mũripotete?
Eh.
Na gũtirĩ handũ aronekana?
Aca, ona ta kuma haha Kiambu tũkwĩrĩtwo tũrehe mbica gũkũ Kiambu.
Borithi?
Eh. Nĩ twaneana.
Nĩ mumĩte Kiambu?
Aca, twĩ haha Wahũngũ nĩko tuoka.
Okay, kĩreke ndĩkie gĩthomo, nĩ mũgũka haha obici tuonane.
Sawa.
Haya.
Eh?
Simu yangu bwana haizimi. Hey, taina ithimu ĩtararenga. Ĩgũkĩninĩra mbeca. Haleluya. Ĩkagwo atĩa ĩno nginya ndĩrahũra ĩ? Yarega kĩreke ĩikare ũguo nĩ kũhora yenda. Praise the Lord. Hayo ndiyo mambo yalivyo. I think you have confirmed. Let us speak the blood of Jesus katika watoto wetu. Tuendelee kuomba. Akili za watu kwa sababu sasa ziko kwa Safari Rally. Hebu tuache Safari Rally. Safari Rally itakuja na kuisha.
Lakini tuanguke katika magoti. A lot of people have been asking, "Pastor, kwa nini wewe unapenda mambo ya watoto?" Ninapenda watoto maana watoto ni kesho yetu. Amen. Sasa jiulize, mtoto wa miaka 14, msichana, kutoka Tuesday ako wapi? Where is she? 14 years. Fungua nami kitabu cha Luka 10. Fungua nami Luka 10, Luka 10, Luka 10. Mũndũ ũrĩa wĩna thimũ igĩrĩ ndakehe ĩmwe ii andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Luka ni 10. Luka 10, ukifika pale nitafurahi sana. Luka 10 mstari wa 17. Luke chapter number 10. Luka 10 mstari wa 17. Taka tuende hapo. Luka 10 mstari wa 17. Umefika? Are you there? Yes. Luka 10 mstari wa 17. Ushare kwa sababu simu yangu haiwezi, imekataa hiyo mambo. Do me that favor, ugawane mahubiri, simu yangu imekataa kazi. Yarega wĩra. Imekataa kazi. Haya, kifika niambie. Luka 10 mstari wake ni mstari wa 17, na tutabarikiwa na Mungu ataweza kutenda mambo mema in Jesus mighty name. Nataka nikufundishe kitu kimoja, na Yesu aliona hili jambo wakati ambapo kanisa tulifurahishwa na miujiza. Sikiliza, tulifurahishwa na miujiza, tukafuata miujiza, tukatoka katika hali ya kufuata Mungu wa ukweli. Hapo ndipo shida ya kanisa imetoka. Hapo ndipo nini? Shida ya kanisa imetoka. Yesu akahubiria wanafunzi wake, akawaita, akawafundisha neno, na zaidi ya yote wakawa wana Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wao. Na ukisoma vizuri hapa 17 inasema, ndipo wale 70 waliorudi kwa furaha, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Na maandiko inasema waliporudi kwa furaha. Dakika moja. 1 minute. Maandiko inasema waliporudi kwa furaha, walirudi kwa furaha kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu, amen, Roho Mtakatifu alifanya kazi ndani yao. Amen. Alipofanya kazi ndani yao, the Bible says, wakatoa mapepo, watu wakapona, na watu walipopona, mapepo ikatoka, wakafurahi sana, na wakarudi wakiwa na furaha kubwa sana ndani ya Yesu. Wakamwambia Yesu, "Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako." Kwamwambia kwamba pepo wanatutii maana tunaomba.
Tunawekelea watu mikono, jina la Bwana litukuzwe. Tunawawekelea mikono na pepo zinamahama ndani yao, na pepo zikishahama tunakuwa na umati mkubwa sana unaotufuatia. Hapo ndipo shida ya kanisa ilipoanza. Mambo ya counseling usijali, I am fair. Ukiona huyu ako kwa mikono yangu, mambo yote iko sawa. Praise the name of the Lord. Na ndiposa walinitafuta, maana walijua ninajua, nitajua kuhandle with care. Kwa nini hakuwa ameambia watu wengine akaniambia? Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo shida ilipoanza. Watu walipoelezewa kuhusu miujiza sana, wakaacha kufanya kazi, wakakimbilia miracle. Tulipoenda kanisani ukaekelewa mikono, ukaambiwa Mase Banse na kuwekelea mikono, John Ole Maina na kuwekelea mikono, receive the car, receive a house. Wacha nikwambie, ni lazima ukwende katika kazi, ufanye kazi na ndiposa uendeshe gari mzuri. Wakati watu walipoona miujiza inafanyika ndani yao, sikiliza, ziandamane. Wakati waliona miujiza inafanyika, mapepo yanatoka, vipofu wanaona, wakafurahi na wakarudi wakamwambia Yesu, tumefurahi na tunacheka mzuri, maana pepo zinatutii, watu wanaponywa. Kanisa la siku hizi tukachukua injili ya miujiza ambayo ni ya uongo. Unapata kanisa limefanya watu mpaka hawaendi kufanya kazi. Na mimi nilikwambia nikikupata kanisani eti unaomba from Monday to Friday, tutakosana na wewe mbaya sana, nitakuitia polisi. Maana utaniambia wewe unakuranga saa, unafanyaga kazi saa ngapi ya kupata pesa ya kulipa nyumba, pesa ya kununua nguo, pesa ya kukaa hiyo maisha unaishi. Ni lazima nikuitie polisi uchunguzwe, maana inawezekana wewe ndio unapiga watu ngeta usiku. Watu walipotoka katika bidii zao wakaahidiwa miujiza, hapo ndipo watu wameharibika na wakaanza kuuzia watu vifagio kwa sababu wamekosa kufanya kazi. Tumbo linahitaji kukula. Mtu huyu anataka alipe nyumba, anataka aendeshe gari mzuri, ni lazima auze kifagio. Ndiposa bill zinapokuja mwisho wa mwezi aweze kuzilipa, ndiposa aweze kulipia watoto shule, ndiposa gari iwaze kupata mafuta. Ni lazima uitishwe ng'ombe na uambiwe hiyo ng'ombe, sababu sina mahali pa kuweka, ni lazima hiyo ng'ombe ikuje sampuli ya pesa na ikuje ikiwa more than 100,000. Are you getting? Hapo ndipo heshima ilipotoka, sanity ikatoka katika madhabahu. Na kwa sababu mimi ni pastor, ninahitaji pesa, ninahitaji maisha mazuri, kwa hivyo ninaweza achilia wanawake, wanadada waingie kanisani wakiwa uchi bila nguo, na siwezi nikawaongeresha. Wako mbele wanaongoza madhabahu, wako mbele wanaabudu, kumbe wanaabudu sanamu, ile hali tunasema ni Mungu anaabudu. Wakati ambapo Roho Mtakatifu alipoona ya kwamba mimi sikuita watu wafanye kazi jinsi hii inavyofanyika, Roho Mtakatifu akaondoka. Wakati ambapo watu wameweka miujiza mbele kuliko vile ambavyo wameweka Mungu mbele, shida ya kanisa ikaanzia pale. Shida ya kazi ya Mungu ikaanzia pale. Ndiposa leo kuna tu TV twingi sana zaidi, wale wako na decoder. Wale wako na decoder. Kuna tu TV hata Facebook kuna tu TV zaidi ya 1000. Kale kanakwambia, na nilikuwa nimesema hivyo saa 9 leo katika maombi. Kale kanakwambia Kuna namba iko hapo kwa skrini yako, unaweza kutuma kitu kidogo kama 100. Ukituma 100 kwa hiyo namba, nikiona majina yako nitakwambia ni nani inakuwaga ni matatizo yako. Upumbavu! Maana tumefuata miujiza kuliko vile ambavyo tulivyokuwa tunafuata roho. Kwa nini tunaitwa kanisa la roho? Ni kwa nini tuko na utofauti na dini? Na ndiposa watu wengi leo hii wamerudi katika dini. Maana umeokoka katika kanisa la roho, unapokonywa mali yako. Sasa mimi nakuitisha shamba, nasema Mungu anasema unikatie shamba. Shamba Bwana, umesugua hamani huko Saudi Arabia, umefanya kazi ngumu sana, hurali. Wengine wako Ulaya wanafanya kazi 24/7. Umeinunua shamba lako kwa jasho sana. Mimi nakuja, sitaki nifanye kazi, sitaki nichoke. Nakwambia roho amesema unikatie shamba. Ndiposa ndoa mingi zimeharibika, shida. Ndiposa leo hii mume wa mtu anamwambia nikisikia uko kanisa wewe tutakosana na wewe. Maana roho hayuko tena katika kanisa. Hiyo roho hayuko tena katika madhabahu. Wapendwa, mahali popote utahubiriwa injili, ununue baraka, potea kwa miguu yako. Wakati wowote ule ambao kila wakati na kila mara ni pesa, kwani tutahubiri neno siku gani? This word we are given freely. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wengi wamefungwa kichwa na akili, na ndiposa kuna watu wamechukia Mungu, maana watu walikimbizana na miujiza, miujiza ikawakop. Kuna kitabu kiko hapa ninasoma, kuna kitabu kiko hapa kinaitwa hiki kitabu kinaitwa kimeandikwa na ndugu yangu anaitwa Dennis O. Otongoi. Inaitwa Mixing God with Money. If you read this book, ukisoma kitabu hiki, na wale mnakujaga hapa, make sure hiki kitabu umesoma na umemaliza. Wale watu mnaingiaga hapa, make sure umesoma hiki kitabu umemaliza. Jina Bwana litukuzwe. Kuna watu wamechukia Mungu maana walihaidiwa katika kuleta watabarikiwa. We, kwa Mungu sio sako. This is not a sako. Praise the name of the Lord. This is not a merry-go-round. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, maandiko inasema Mungu hubariki kazi ya mikono ya watu. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi kama Pastor Kiongo, kuna ile kazi ninayofanya na ndiposa nibarikiwe. Nikishabarikiwa, ninaenda kwa bahasha, ninatoa fungu langu la 10, ninapeleka mahali napaswa kupeleka. Praise the name of the Lord. Kazi yangu kama mchungaji ni kuwaombea mpate kazi, na ukipata kazi ifanye na uifanye kwa ustadi. Ukishafanya kazi, do the necessary, toa fungu lako la 10, na ndipo mali yako Mungu akazidi kuyalinda. Zile mbegu zingine, sijui ni mbegu, sijui ni zinini, nimetoa mbegu ndiposa nimee mkonyo, maana yangu imerudi ndani. Wapendwa, injili ya Bwana ikawa tatizo, na ndiposa maandiko inasema waliporudi wakiwa na furaha, Yesu akawaambia, hebu sikiliza. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Oh, wakati ambapo nyinyi mnafurahi, kuna miujiza inafanyika. Kumbe yeye alikuwa anaona upande wa pili hatari. Akasema, nimeona shetani sasa ameshuka kutoka mbinguni kama umeme. Maana yake ni gani? Katika ile miujiza genuinely mlikuwa mnafanya, oh hallelujah, the genuine miracles ile ambazo zilikuwa zinafanyika kupitia Roho wa Mungu. Sasa shetani ameshuka na chupa yake ya mafuta. Hebu nipatie hiyo chupa ya anointing. Shetani naye akashuka na chupa yake ya anointing oil. Akashuka na chupa kama hii ya mafuta. Akatafuta wadanganyifu, akatafuta watapeli, akatafuta manabii wa uongo. Praise the name of the Lord. The Bible says, the Bible calls them the false prophet. Wakashuka manabii wa uongo. Na waliposhuka, shetani akafungua chupa, sitamwaga, imejaa mafuta. Akafungua, akawamimina, akawaordain them, akawaambia kwenda mkapiga umaraya katika kanisa.
Akawaambia kwenda mkahubiri injili ya uongo, akawaambia kwenda mkafanye miujiza, akawaambia nenda mkauze vifagio, akawaambia nenda mkauze kareda, nenda mkauze handkerchief, nenda mkauze mchanga, nenda mkauze mpaka mayai kanisani, kile kitu mnataka kununua, kwenda mkauze, mkenda kwenda mkauze. Nayo kazi ya Mungu ikaharibika. Sio mtu yeyote ambaye unamuona ameshika the anointing oil anaenda mbinguni. Haiuzwi na kitambulisho, haiuzwi na kitambulisho hii. You don't need an identity card to buy the anointing oil. Kwa hivyo na nyinyi mkakubali kupakwa mafuta mpaka na makanga, maana umempata amevaa nguo ndefu, ako na kora, mkaamini na mkajua ya kwamba sasa let us go to this direction, wacha tukamiminwe mafuta, wacha tukaordainiwe, wacha ikafanyike hivi, wacha ikafanyike vile. Let me tell you something, wacha nikwambie kitu siku ya leo. Yesu akawaambia, nimeona shetani ameshuka kama umeme. Nataka nikwambie mpendwa, tunaishi katika siku ambazo shetani ameshuka kama umeme. Yale mambo yanafanyika na yale yatazidi kufanyika, masikio ya wengi bado hayajawasikia. Ngoja uone zile ndoa zitavunjika. Maana sasa kuna bibi ya mtu ako huko Naivasha anajivinjari, analala kwa neti. Niliona Mike Sonko ameweka hiyo kahama kidogo, kanacheza doboro, wako huko. Kuna watu sasa wokovu wao watauacha huko, wameshawacha huko Naivasha, wokovu wao wameuacha huko. A lot of people. Kuna watu wengi wamemkana Yesu. Kuna watu wengi dakika hii tunayoenena na wewe, kanisa hii walitoka sababu haina ishara na miujiza. Iko kwa wale ambao wanavumilia. Kuna mtu alihama kanisa la Pillar of Art akasema, no, that pastor, hey, he's not a prophet, he's not a man of God. Yeye hahubiri miracles. Sisi tunataka mahali tunahubiriwa miracles. Na ndiposa mimi huwa nasema mara kwa mara, hata ukitaka kanisa la kutolewa mashetani, mimi sina hiyo nguvu. Enda huko kwa ng'ang'a. Mimi sijui shetani uliwekewa wapi. Kwa hivyo siwezi kuwa na ufahamu ya kwamba nitakutolea wapi. Jina Bwana liinuliwe. Maandiko inasema hivi, shetani akashuka kama umeme. Hizo ndizo siku tunazoishi, siku za shetani kushuka kama umeme, na amewaordain, amewarecruit wale watakaopotosha, na ndipo sajili hii ya Mungu izidi kupotoka. Lakini ukweli ni kwamba Yesu akawaambia kitu kimoja, msifurahi kwa ile miujiza mnayofanya. Hata mimi hiyo ndio nimekuja kukwambia leo. Wacha kufurahishwa na miujiza. Seek you first the kingdom of God. Wacha kufurahishwa na miujiza. Akasema hivi, tazama, nimewapa amri juu ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. One thing, we are given power and authority na huyu Mungu wetu ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu za yule muovu. Wapendwa, mapepo hayana nguvu juu yako kama utasimama vizuri, kama utasimama vizuri katika Injili, kama utasimama vizuri katika Mungu, kama utatembea katika njia ya utaratibu, kama utafuata njia ifaayo, kama utatenda kulingana na mapenzi yake, kama utabisha katika malango ya kwake na kweli na haki, hakuna nguvu za pepo zitakaposhuka juu ya watoto wako. Hakuna nguvu za pepo zitakaposhuka juu ya familia yako. Kwa nini? Because you are given power and authority, na uko na uwezo wa kuzikanyangia chini ya miguu yako. Mapepo hayawezi akanyanga katika malango ya kwako. Hata pepo inajuanga ni mtu wa kucheza naye ni nani. The devils know. Shetani anajuanga watu wa kucheza na wao ni akina nani. Anajuanga huyu ndiye nitacheza na yeye, huyu siwezi dhubutu kucheza na yeye. Tunacheza na huyu, hatuwezi tukacheza na huyu. Sasa wakati tulijichanganya pepo, nilikwambia wakati tulijichanganya na Roho Mtakatifu akatoka ndani yetu, tukaachwa watu ambao hawana roho. Shetani analalaga ndani yako.
Anatokaga hapo akienda mission. Anasemaga nyumba yako ni 3 bedroom na iko na master's bedroom mahali shetani analala. Anapika ndani yako, ako na baka kitchen, kwa sababu roho alitoka na roho alihama. Wakati roho anapohama ndani yako, pepo wanatokaga kwako wakiwa na suti, wakienda mission wanarudi kwako. Yaani wewe walikutumia mpaka wakakufanya nyumba, kwa sababu Roho Mtakatifu haishi kamwe ndani ya moyo wako. Am I talking? Am I talking? Kwa hivyo tumepewa nguvu. Jambo la kwanza, kukimbia kwa mtu akakutoe mapepo, wewe ndiye nabii unayejitangulia, because that power is given to you. Roho Mtakatifu ako ndani yako. Nyoka unaikanyanga, ngee unaikanyanga, magonjwa unayakanyanga, pepo za kila aina zinatii kupitia neno lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maandiko inasema hivi, wala hakuna kitu kitakacho kudhuru, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Hapo ndipo nilikwambia sisi na mitume tulibadilika. Waliambiwa msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Wachungaji wale tuko tukafurahi wakati tuliona pepo zinavyotii. Wakristo wale tuko hapa tukaanza kufurahi wakati tulipoona vile pepo zinavyotii. Na kwa vile pepo zinatii, hujui yule mtu anatumia nguvu gani, hujui anatumia uongo gani, lakini wewe unamshangilia, unamshangilia, unarukaruka, unasema oh yes, ndio ziandamane, hiyo ndio kanisa yetu. Sisi tunaendaga hapo kuomba, tunaendaga hapo kulia. Mchungaji wetu hana mchezo, pepo zinamuonaga zinatoroka. Nao watu wakawa ndani ya mawazo yao na akili yao wakasema ya kwamba kutofanikiwa ambapo sifanikiwi siku hizi, kutoendelea ambako siendelei siku hizi, ni mapepo zimenijaa. Ukabeba pesa ukaenda kulipwa utoe mapepo, ili hali pande wa pili wewe umepewa nguvu na mamlaka. Na hapo ndipo unakondoa macho yote kwa simu, hapo ndipo unakondoa macho yote kwa televisheni, unasema prophesy, prophesy, man of God, prophesy, hit on the point, prophesy to me. Hey, you are talking, you are talking, you are talking to me. Yes, yes, man of God, yes, prophesy to me. Yes, ukifika dobro hapo mbele. Yes, yes, umefanya hivyo miaka 10, hakuna kitu kimebadilika. Ili hali ukipiga magoti kumwamini Bwana, kutubu, kusimama, unabadilika. Miujiza ambayo ulingoja miaka 10 imetendeka kwa muda, maana ulifunguliwa ukaanza kufanya kazi, ulifunguliwa ukaanza kufanya biashara, kwa sababu neno la Bwana ndiyo kioo unayoweka mbele yako na kujitazama naye. Yule ambaye anataka ukweli, endelea kufuata ukweli mimi ninaofundisha, na ule pia unafundishwa na wale watu wengine. Mimi sisemi ni perfect, I am not perfect. No, hata siwezi kuwa perfect. But the truth is, mimi nahubiri neno, ninafundisha neno kulingana na vile torati hii ya Mungu imesema. Kutoa mali yako yote kupeleka kanisa, hiyo sio kubarikiwa. Hakuna mahali Mungu amekwambia uende utoe shamba zako zote na utoe magari na utoe mpaka watoto kwa nyumba, utoe vitanda upeleke kanisa ndio ubarikiwe. Ni wapi kumeandikwa namna hiyo? Where? Ni wapi kumeandikwa? Nilikwambia kuna mtu mimi alinipea shamba ya kujenga kanisa, nikarudisha, nikamwambia hiyo plot sitaki. Eti ananipa plot ya kujenga kanisa na pale pale ndio wanaishi. Eti wahame, waende wakakomboe, wapatie kanisa. That is being brainwashed. Na nikamwambia hapana, huyo Mungu alikuzungumzia, goja mimi nisubiri anizungumzie. Mungu wetu si wa aina hiyo. Huwezi kubomoa nyumba yako uende ukakomboe watoto wako uende ukakomboe nyumba ya mabati ya rumu mbili, Eti umeambiwa na Mungu nipe shamba. Henda usikilize vizuri kama ni Mungu alikwambia ama ni wewe ulikuwa na kwa vitu yako. Nilikataa. Kwa sababu hiyo sasa ni kupiga kazi ya Mungu. Hiyo sasa ni kuhubiri uongo. Hiyo ni kuhubiri uongo. Uwezi chukua ka 50, ka plot ka 50 by 100. Hapo ndipo umejenga. Uko na watoto watatu wa vijana. Unasema ni Mungu amekwambia unipatie. Mimi siwezi chukua. Nenda upatie mwingine. But to me no. I am not those kinds of teachers. I am not a false prophet. Hiyo nayo ni hapana. Hiyo nilikataa, hata nyinyi mnakumbuka nikiwaambia hiyo maneno. Nilikataa hiyo. Siwezi kubali namna hiyo. Kwa nini haujisomei neno la Bwana? Wakati ambapo ulikataa wewe kukaa na utakatifu, ulikataa kushika laini ya kibingu, wewe ni tabia mbaya kabisa mpaka unajulikana. Alafu unasema mchungaji, naomba unitishie laini. Hey, laini ya kiutarabii. Laini ya kiutarabii, saidia baba linaye. Robobozi kili. Hiyo ni upuzi. Kwa nini usikuwe msafi kwanza? Ujitakaze kwanza, uachane na dhambi kwanza, uache kunyang'anya watu mali yao kwanza, uwarudishie mali yao kwanza, ufanye ushirika mwema na Yesu Kristo. Akunenee wewe, akuwe akikunenea vile alimnenea nabii ule ambaye alitumwa, vile aliwanenea manabii. Manabii walinenewa, wakatumwa kwa taifa fulani, wakatumwa kupeleka ujumbe. Wewe ni mlevi na unasema prophesy. You have a problem between your oburo obragata poka. You have a problem between your oburo obragata poka. You have a problem. Mimi kwanza hiyo mambo ya laini laini, hiyo mambo ya laini laini, hiyo ni upuzi kwangu mimi. Ni wapi uliona Yesu akisema laini ya kiutarabii? Wacha tuongee. Let us talk the true gospel. Tuachane na mambo ya upuzi kanisa. Tuachane na mambo ya, ni wapi uliona Paulo amesema hivyo? Wapi uliona Elijah? Wapi uliona Elisha akisema hivyo? Wapi uliona Timotheo? Soma hiki kitabu kingine kiko hapa, hiki kimeandikwa, hiki kitabu cha Timotheo. Niko na vitabu vizuri sana hapa za kuwafundisha Injili. Kuja hapa usome hiki kitabu. Kitakufundisha kuhusu vile Timotheo ameinuliwa na Paulo. Ni wapi Paulo alisema nimetumwa Rabii Q utasaidia baba nikuja nikuinue? Na hiyo ndio imeharibu kazi ya Mungu. Hiyo ndio imeharibu kazi ya Mungu. Arogo shoga ibitu. Msitii kwa sababu pepo, msifurahi kwa sababu pepo zinawatii. Bwana asifiwe sana. Msifurahi, sio mimi nasema, ila hali ni Biblia inasema hivyo. Wanjiku Gilbert. Ni Biblia inasema hivyo, John Ole Maina. Ni maandiko inasema hivyo, Wambui Gracious Gift. Ni maandiko inasema, sio Pastor Kiongo. Ya kwamba lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hata nikufanyie unabii na jina lako halijaandikwa mbinguni ni bure. Halijaandikwa kwenye vitabu vya uzima ni bure. Hata nikufanyie unabii na wewe ni mwizi, utabaki kuwa mwizi na mwisho wake utachomeka, maana jina lako halijaandikwa mbinguni. Am I talking? Najua injili hii ni kero kubwa. I know it. Najua injili hii ni kero sana. But let me tell you, kuanzia leo wacha kufuata miujiza. Ile kitu naomba ufuate, maintaining your name in the book of life. Maintaining your name in heaven. How will you maintain your name to be relevant in heaven? One, kuepuka dhambi na moyo wako wote. Two, kupenda Mungu Baba kwa roho na akili na mawazo yako yote. Kama vile tunapanda maharagwe kwenye shamba, tunapanda mahindi, tunapalilia kila wakati, tunaweka manyua kila wakati, tunapiga dawa. Hiyo ndiyo kazi gumu ulio nayo. Keti waje, hiyo ndiyo kazi ngumu ulio nao. Kama unataka kubarikiwa, mimi nimekwambia leo, fanya kazi na ufanye kazi na bidii. Kama unataka kuvaa nguo mzuri, fanya kazi na ufanye na bidii. Receive, hakuna wakati itakuletea chakula kwa meza. Si ukose kwenda kazi leo, si ukose kwenda kazi na watoto hawana chakula, ukuja nikwambie receive. Utoke hapa uende kwa pastor mwingine akwambie receive. Tuone hizo receive jioni kama zitakuwa zimewekelea unga na sukuma kwa meza. Tuache hiyo mambo. Na nigetha ũhoro wa Ngai ũhũthe. Na ndiposa injili ya Mungu tuwaze kunyoroshwa. Tuache kunyoroshwa. Hii injili ya Mungu ikuwe nyepesi. Tukutane kanisani Jumapili, tumwabudu Bwana. Mimi hata fellowship niliambia watu, kama hauko kazi, wacha kushinda ukiombaomba kazi, kazini ruhusa. Nasema nipe ruhusa, nataka niende fellowship. Yes, kama umetokea kazi ni sawa. Kama kazi yako ni ya kujiajiri ni sawa. Lakini nisipate watu kanisani ni kuomba wanaomba eti wako fellowship na wengine ni kazi wanakataa, ndiposa wakuwe fellowship on Thursday. Is that a gospel? Is that a true gospel? Nimekwambia the only way, the only true way, na nitaishi kukwambia hivyo hata milele. You are the only true prophet in your life. The only who? You are the only true prophet in your life. You yourself. Kuna mwingine? Gũtirĩ ũngĩ. You are the only true prophet of your own life. Sidanganyike kimawazo. Sidanganyike kiakili. Pana danganywa na mtu. You are the only true prophet. You are the only true prophet of your own life. Praise the name of the Lord. Umepewa nguvu na mamlaka, tumesoma hapa, ya kukanyanga nyoka na ngee na nguvu zote za giza. Any dark forces, you are given power and authority. Unaomba unasema, mimi kwangu mapepo haya siyataki. From that point, jina la Bwana litukuzwe. Injili hii itakuwa ni nyepesi sana. Kazi hii ya Mungu itakuwa na urahisi, maana katika kanisa tutapatikana siku ya Jumapili matajiri waliofanya kazi. Tutapata watu ambao, praise the name of the Lord, wanatoa fungu la 10 na sadaka mizuri. Kazi ya Mungu inaendelea. Wale hawana chakula wanapata chakula. Ni kwa nini? Kwa sababu tulikubali, wapendwa, kufanya kazi. Injili ya receive imepitwa na wakati. Miaka ya kudanganywa tumeondoka ndani yake. Tuko na miaka ya ukweli, tuko na miaka ya kutubu, tuko na miaka ya kushukuru. Wakati tulio nao ni wakati wa kuhubiri injili ile ya ukweli, injili inayoleta ubadilisho, injili ambayo itakufanya kumuona Bwana aliyetuita milele na milele. Na ndiposa mimi ni pastor, ninafanya kazi. Nilikwambia mimi mpaka kazi ya kuchonga miwa nitafanya. Kazi ya kuuza matunda nitazungusha na wheelbarrow. Mtaongea siku mbili, lakini mimi watoto watu wangu hawatalala njaa. Ndikwenda kurumaga andũ a Ngai tũhũ. Atĩ ngokaga ngamwethagĩra kĩhunjio haha kĩa irumi. Mwaga kũruta, mũrĩ ageke, mũrĩ arume, igũrũ nĩ mũhingĩire, anga gwĩkĩte atĩa? Hapana, mimi hapana, wewe hapana. Wacha tuhubiri injili ambayo ni injili ya ukweli. Yeyote atakayesikiliza injili hii katika undani wa moyo wake, injili itambadilisha. Ataokolewa na damu ya Kristo. Atafanyika kuwa mwana, atafanyika kuwa mwanga, atafanyika kuwa nuru. Wacheni tuhubiri ile injili ambayo watu wengi hawataki kuihubiri. Na tutakapotenda vile, najua Mungu atatubadilisha na atatuinua na atatubariki. Msifurahi juu ya ishara na miujiza. Msifurahi juu ya mapepo zinatii. Msifurahi pana kimbizana mahali tu, wewe unasikia miracle iko pande hii, Walikuwa wanamfuata Yesu, na ndiposa alikuwa anasema walikuwa wanamfuata Yesu ndiposa wakule na wakunywe. Wengine walimfuata Yesu ndiposa waponywe, lakini waliomfuata Yesu kwa ajili ya uzima wa milele walikuwa ni wachache sana. Jina la Bwana likatukuzwa. Na ndiposa unapata Paulo, hata ndiposa unapata Petro, wakati Yesu ameenda, wakati Yesu amewekwa na alikuwa ameambia Petro na wanafunzi nitarudi. Petro ameshika wanafunzi warudi katika kushika samaki, maana hawana imani na huyu mtu aliyokuwa anamfuata. Masiku zimefika, wale walikuwa wanafuata miujiza warudi katika kazi ya Mungu, warudi katika nyumba yake, wafuate injili ya ukweli. Tuhubiri neno pasipo kuogopa, tuhubiri injili pasipo kuogopa. Naye Mungu mwenye kuinua, naye Mungu mwenye kutenda, atazidi kutenda na atazidi kufungua milango yake, kwa sababu ana nguvu, ana uwezo, ni mtakatifu na ni Mungu awezaye. Praise the name of the Lord. May our God be glorified. May our God be glorified. Mary Wamboe, wokovu ni wako, sio wetu. Wokovu ni wako, sio wetu. Na ndiposa nimekuambia mara mia, msikutane na mtu hapa Pillars of Word Worldwide kwambia nimeokoka, nampenda Yesu, akupe mshuhuda mzuri sana mpaka akutumia audio. Kutumia audio vile ameokoka, akutumia audio vile anampenda Mungu. Kuanzia hapo umemwamini na umeanza kumtumia pesa. Alafu baada ya hayo unakuja kuniambia pastor, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna pesa nilitumia mtu fulani na sasa ameninyang'anya, hataki kunilipa. Nilikwambia kuokoka, ushuhuda, it is not a certificate to heaven. Amen. Kusema nimeokoka, that is not a certificate to heaven. Saa hii kila kitu kimeokoka. Maandiko inasema katika Zaburi, kila kiumbe kilicho na pumzi na kimsifu Bwana. Hivyo kila kiumbe kinaweza sema Bwana asifiwe. Wewe unasemanga umbwa zinabweka, ili hali katika ulimwengu wa mbwa hazikuwangi zinabweka, huwa zinasikizana vile zinaongea. Si ndio unasemaga namna hiyo, ici ngui ikũgire we harĩ we nĩ gũkũga tondũ iguaga ruga ya ngui, no harĩ cio nĩ kwaria ikoragwo ikĩaria tondũ nĩ ciguithanagia. Halo, unanielewa? Fanya kazi kwa bidii, Roho atakusaidia. Kwenye huko Mungu alikupeleka kwenye shamba. Hilo ni shamba. Susan Shram, kwenye huko ni shamba. Habo Magi, kwenye huko ni shamba. Wajikwa Gilbert, huko Mungu alikupeleka Marekani, Boston, hilo ni shamba. Wamboi Gracious Gift Wamboi, hiyo ni shamba. Mungu alikupeleka huko. Agiagi, hiyo ni shamba. Na mtu huwa hajengi gara katika shamba. You are not getting this one. Agiagi kule kwenu Ukambani, sijui kama unajua gara. Mary Njoki, sijui kama unajua gara. Emily, gara sisi tunaitaga ikobe. Gara ni ikobe. Halo? Gara ni ikobe. Gara huwa haijengwi katika shamba. Gara inajengagwa nyumbani. Ndiposa yale mazao yatakapotoka kwenye shamba yaletwe nyumbani na yawekwe kwenye gara. Kwa hiyo Mungu alikupeleka huko ukafanye kazi. Hapa nyumbani ulikuwa umetoka, pafanye kuwa gara lako. Kama una kashamba, jenga kanyumba kakuishi. Endelea kufanya kazi, nunua kaplot kengine. Jenga tunyumba twako twa kukodesha. Tondu ikũmbĩ rĩtiakagwo mũgũnda, ikũmbĩ rĩakagwo mũciĩ. Are you getting? Na kwa sababu Mungu alikupeleka kwenye hilo shamba na lina mazao mema, zidi kufanya kazi kwa bidii, atakubariki na atakutenda mambo mema. Baba, nakushukuru sana kwa neno lako siku hii ya leo ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa sababu ya mafundisho ambaye Bwana umetufundisha. Tumeyapokea, tumeyaweka kwenye undani wa mioyo yetu, tumeiweka kwenye hazina zetu. Twakutukuza, twakuinua. Uheshimiwe na uinuliwe Bwana. Bariki wapendwa hawa, Uzidi kuwafariji, uzidi kuwainua, uzidi kuwatenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Kwa utakatifu na utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini, hebu tuseme amen. Bwana awabariki sana wale ambao tumeshiriki nao katika ibada hii ya leo. Kwa sababu ya shughuli ambayo iko mbele yangu, umesikia nikiongea hapa, nataka nishughulikie tujue vile tutapata huo msichana. Kwa uwezo na nguvu za Bwana tutampata. Jambo lingine, nataka nimshukuru Mungu. Tulikuwa tunahitaji dispenser ya hapa kwenye studio hii yetu, na nashukuru Mungu maana tuko naye na nitawaonyesha.